Yes, wakati Harmonize yupo nchini Marekani, nchi yote ya Tanzania na jiji la Dar es Salaam lilikuwa kimya kidogo kutokana kwamba mtu mzima la Jawab Kali Tembo, na mzungumzia mtu mzima Harmonize, alikuwa hayupo katika nchi hii ya Tanzania na katika jiji hili la Dar es Salaam. Lakini tunawaza kabisa kwamba siku ya juzi baada ya kurudi katika nchi hii Tanzania, ndo mambo yamekuwa mengi kwelikweli na vionjo vimekuwa vingi kwelikweli na nchi ya Tanzania na jiji la Dar es Salaam limeweza kuchangamka kwa kiasi chake katika burudani na mziki kwa ujumla. Bwana, siku ya leo tunaenda kuletea habari ya moto kwelikweli, na hii ni habari ambayo imetoka upande ule wa timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide, nazungumzia pale upande ule wa Mbezi Beach kwa mtu mzima Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang. Bwana, siku ya leo tunaenda kuzungumzia habari ambayo imemtoa machozi sana bidada ANJELLA ama African Queen kutoka pale lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide chini ya mkurugenzi wao Harmonize. Bwana, hii ni habari ya moto kwelikweli. Basi unamtoa kaka, unamtoa mjomba, aje aone kile kitu ambacho unakiona, kile kitu ambacho unakisikia kutoka kwenye chimbo la burudani na chimbo la wasanii wa Bongo Dar es Salaam, nazungumzia East Vines. Bwana, siku ya leo tunaenda kuzungumzia swala hilo, na pia nikukumbushe tu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya muziki wa Bongo Flava huzidi kuchanja mbuga na huzidi kufika mbali katika game hili la muziki wa Bongo Flava, basi Harmonize amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye anawekesha nchi yetu Tanzania katika level za kimataifa kuhusu swala hili la muziki na burudani kwa ujumla. Bwana, siku ya leo nikukumbushe tu kwamba katika nyumba baba akiwepo, basi nyumba yote inakuwa imedolola na nyumba inakuwa kimya kabisa. Hii inamaanisha kwamba baada ya Harmonize kutoka katika nchi ya Marekani, basi tunaona wazi kabisa kwamba lebo nzima ya Konde Gang Music Worldwide, inazungumzia upande ule wa Mbezi Beach pale makao makuu ya Konde Gang, basi tunaona wazi kabisa walikuwa kimya kweli kweli na mambo yalikuwa yamedolola kwa kweli kweli katika upande wao ule na katika timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide. Lakini baada ya Harmonize, baada ya baba kurudi nyumbani, basi mambo yamekuwa ya moto kweli kweli na vitu vimekuwa vingi na vimekuwa ni vitu vya moto kweli kweli katika timu hiyo ya Konde Gang Music Worldwide katika nchi ya Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba moja kati ya wasanii ambao wanapatikana katika lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide wamekuwa ni watano, na tunaweza kumzungumzia Ibra, tunaweza kumzungumzia Country Wizzy, Killy, Cheedy na bidada ANJELLA. Lakini siku ya leo tunaenda kumgusia bidada ANJELLA ambaye amefanya tukio hili zito kweli kweli na amesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye katika timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide ameweza kufurahi baada ya Harmonize ama kurudi baba nyumbani katika timu hiyo ya Konde Gang Music Worldwide katika nchi ya Tanzania. Sasa kuna tukio ambalo ameweza kulifanya siku ya leo bidada huyu ANJELLA katika mtandao wa kijamii kinataka kuonyesha wazi kabisa kwamba ni furaha baada ya Harmonize kurudi, na ndio maana ameweza kufanya kitu ambacho amekifanya siku ya leo katika mtandao wa kijamii, nazungumzia katika mtandao ule wa Instagram. Bwana, mambo yote yamekuwa ni moto kweli kweli baada ya Harmonize mtu mzima kurudi nyumbani na kurudi nchi hii Tanzania katika nchi hii ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa tuna wazi kabisa kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakisumbua sana vijana wa sasa hivi ambao wanachipukia. Basi Rayvanny amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakisumbua sana na ngoma zake hizi za tofauti tofauti katika nchi hii ya Tanzania kutoka pale leo ile ya WCB. Tuna wazi kabisa amefanya remix na Maluma, na remix hiyo imekuwa ya Mama Tetema, imekuwa imeenda viral sana, watu wengi wamekuwa wakishangaa video hiyo katika mtandao ule wa YouTube, na imekuwa ikipata viewers wengi kupita kiasi katika nyimbo hiyo ya Mama Tetema. Na pia vile vile tunawazi kabisa kwamba msanii ambaye amekuwa bora na msanii wa kwanza kuperform katika MTV Hema katika tuzo zile, tunawazi kabisa Rayvanny ndo amekuwa msanii huyo wa kwanza kutoka lebo hii ya WCB, na amekuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki, Tanzania kuperform katika jukwaa lile la MTV Hema na Maluma. Bwana, sasa tunawazi kabisa kwamba mwanadada ambaye anawakilisha muziki kwa mpande wa kina dada, basi bidada ANJELLA kutoka lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide, kumsahau kumtaja bidada huyu kwa sababu anafanya muziki mzuri na muziki wake umekuwa ukipendwa na watu wengi kwelikweli. Wadada wengi wamekuwa wakifagilia muziki wake kwa hali ya juu, na katika muziki wake umekuwa ukipendwa na lika zote katika muziki huu Tanzania. Sasa siku ya leo ameweza kuonesha wazi kabisa kwamba yeye ameweza kupost kitu ambacho cha kushangaza jamii ambacho kimeweza kuonesha wazi kabisa kwamba siku hizi ama baba alivyorudi nyumbani, basi mambo yote ndio yamekuwa mengi kweli kweli katika upande wake wa ANJELLA na upande mzima wa Konde Gang Music Worldwide katika nchi ya Tanzania. Bwana, leo hii bidada ANJELLA ameweza kuposti Ameweza kupost katika ukurasa wake wa Instagram kwamba tarehe 5 Disemba mwaka huu 2021 ataweza kuachia extended playlist, inazungumzia EP yake ambayo itakuwa ya moto kweli kweli ndani ya kufunga ndani ya mwezi huu wa 12, na ndiyo itakuwa EP ya kufunga mwaka kutoka pale Konde Gang Music Worldwide, kuzingatia kwamba ndiyo mwanamke wa kwanza ama ndiyo msanii wa kwanza wa kike kutoka lebo ile ya Konde Gang kufunga mwaka kwa extended playlist, inazungumzia EP. Labda nikukumbushe tu na wazi kwamba EP ambayo inafanya bora, inafanya vizuri kweli katika sanaa ya muziki na burudani na muziki kwa ujumla, basi ni ile EP ya Rayvanny kutoka pale lebo ya WCB ambayo ni la New Chui, imekuwa ni EP bora ndani ya mwaka huu. Hivyo basi Harmonize amehakikisha anamtuma kijana huyu ama mtuma binti huyu ANJELLA aweze kuharibu msemo huo na kufikisha kitu ambacho watu wengi wataweza kukishangaa kutokana kwamba EP yake itakuwa ni bora ndani ya mwaka huu na itaipindua EP ile ya Rayvanny ambayo inafanya la New Chui. Bwana, EP ya bidada ANJELLA kutoka pale lebo Konde Gang inatoka ndani ya mwaka huu na inatoka siku ya tarehe 5 Disemba mwaka 2021. Nikukumbushe tu kwamba siku hii ya leo Harmonize anafanya party katika ukumbi ule wa Maison pale jijini Masaki. Tunawashazi kwamba baada ya kutoka nchini Marekani basi imekuwa ni tamasha lake ya kwanza ama ni party yake ya kwanza katika nchi ya Tanzania na katika jiji hili la Dar es Salaam katika upande ule wa Masaki Maison. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hivyo basi kama upo Dar, hakikisha unasogea pale Masaki na hakikisha unasogea pale Maison kumshuhudia Harmonize akifanya balaa lake na akionyesha balaa ambayo imetokana huko mbele na mpenzi wake huyo Brianna kutoka pale nchini Australia. Mambo ni moto kweli kweli na mambo yamekuwa mengi sana katika upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika nchi ya Tanzania. Bwana, huyu Harmonize amemake headline sana mwaka huu na amekuwa ni mtu ambaye watu wengi wamekuwa wakimzungumzia na amekuwa akichukua tuzo nyingi ndani ya mwaka huu katika mitandao ya kijamii, ukizingatia kwamba huyu ndio msanii ambaye amekuwa akitrendi ndani ya mwaka huu kuliko msanii yoyote. Bwana Harmonize, nilikuletea update nyuma pale ambayo Harmonize alikuwa ana tweet zaidi ya 5977 katika upande ule wa Twitter. Hii inamaanisha kwamba Harmonize amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye amekuwa akitrendi sana katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa Twitter, Instagram na upande ule wa YouTube. Bwana, ukipita katika mitandao hiyo, basi mtu ambaye ana trend kwa kiasi kikubwa kutoka nchini Tanzania, basi Harmonize amekuwa namba 1 katika mitandao hiyo mitatu ambayo nimekutajia hapo, Twitter, Instagram na upande ule wa YouTube. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na ni wazi kabisa kwamba Harmonize yuko on fire kabisa kabisa, na mambo yamekuwa bulbul kwa upande wake na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika nchi ya Tanzania. Bwana, nikukumbushe ndio na kiwazi kwamba albamu ya Harmonize inafanya vizuri na imefanya mauzo mengi mengi ndani ya mwaka huu katika mwaka huu 2021. Na nikukumbushe tu nikiwazi kwamba albamu ya Harmonize ndio imekuwa namba 1 katika mwaka huu. Labda tusubirie tuone je, mwezi wa 12 itageuka vipi ama itakuwa vipi katika upande ule wa albamu na wasanii wa hapa Bongo Dar es Salaam Tanzania. Mambo ni moto kweli kweli. Hivyo basi kisha unakuwa na sisi kila siku upate update zote za hapo town na upate habari zote za wajanja na watoto wa mjini kutoka Dar es Salaam Tanzania. Sasa nikwambie tu, nikuwa kiwazi ni kwamba hebu ndisha comment yako kuhusu swala hili, utuambie ni sahihi kwa Harmonize ama kwa sahihi kwa ANJELLA kutaja siku na rasmi kabisa ya kuachia EP yake ama sio sahihi. Na pia nikwambie tu kwamba kisha unabonyeza alama nyekundu ndio subscribe, kwa sababu itakufanya uwe karibu na sisi na upate habari zote za Town na utakuwa mjanja katika chimbo hili la habari na burudani kwa ujumla katika upande huu wa wasanii. Bwana, mimi nakuja ndio Chapo, next time tutakutana. Peace, bye bye.